Asante mtazamaji, ni mjadala hivi sasa baada ya habari ndani ya Hot Mix. Naitwa Belinda Semtandi, karibu sana. Na mgeni wangu mundani ni Bwana Florianus Mkianus, yeye ni mshauri wa masuala ya biashara. Leo siku ya Alhamis katika Hot Mix huwa tunazungumzia masuala ya ujasiriamali, biashara, lakini leo topic yetu ni nguvu ya kupata na kuongeza wateja katika biashara, tukijua wiki ya kwanza ya mwezi wa 10 ni wiki ya huduma kwa wateja kwa taasisi mbalimbali, lakini sisi tumejikita zaidi kwa wafanya biashara tukilitizama hili kwa sababu kuna na hasa wafanyabiashara wa Kitanzania. Nasema hivyo kwa sababu sisi tunanunua vitu tunajua, tuweze turekebishane vitu vichache vichache. Tumekuletea mwalimu hapa, karibu.
Asante sana.
Na kwa kuianzia tu topic yetu, nguvu ya kupata na kuongeza wateja katika biashara.
Ndio.
Kwanza, mfanyabiashara anawezaje kupata wateja na anawezaje pia wale wateja kwanza kuwaongeza?
Ndio.
Tuende kwenye kuongeza kabla hatujaja kwenye kupoteza.
Ndio. Na mtu anayeongeza wateja lazima kuna vitu vinne nitavijadili na utaona ni wapi unakosea na utaona ni wapi urekebishe ili uweze kuongeza idadi ya wateja. Kwanza kabisa kitu kikubwa ni unauza nini? Kuna na unatoa huduma gani? Kila anayeuza kuna huduma anatoa. Wafanyabiashara wengi wanajua wanachokiuza. Mfano, una duka la nguo, wewe unachojua unauza nguo, ila unatoa huduma gani? Unatoa utanashati, huduma ya utanashati. Yaani mimi nakuja kwako kununua kupendeza, siji kununua nguo. Yaani kama issue ni kununua nguo, naweza kwenda popote. Mpaka niamue kuja kwako, kuna kitu nakifuata. Mdada unaenda kununua mkoba, unaenda kununua nini? Naongeza hadhi yako kama mwanamke, muonekano wa mwanamke ni mkoba. Kwa hiyo ukiwa wewe unauza mikoba, mimi nikiwa ninauza kuongeza hadhi ya urembo wa mwanamke, tutakuwa tofauti katika biashara zetu. Kwa hiyo lazima kila mmoja katika biashara yake ajue anauza nini na ajue anatoa huduma gani. Kuna biashara nyingi za mtandao, na sasa hivi teknoloji ndo tunaitrust sana kuja kuongoza uchumi. Una biashara kwa njia ya mtandao, unauza nini? Una save time. Kwa hiyo sasa ukishajua kwamba mimi niko hapa kurahisisha kusave time ya mnunuaji kwa wale wa mitandao, mtu asitoke kwa mfano Kinyerezi kwenda Kariakoo, anaweza aka press order online akaletewa mzigo, anafanya biashara yake na yeye kule hasafiri.
Kwa wale wa mitandao.
Sasa ukiwa wewe haujui huduma unayoitoa, unajua tu mimi labda ninauza mchele au mimi ninauza viatu, ndicho unachokijua, hujui huduma unayoitoa, hautakuwa na focus kwenye huduma yako. Cha kwanza kabisa ni hicho, watu watambue, kila mtu pale alipo ajiulize, mimi ninauza vitumbua, hata yule mdogo asubuhi, je, unauza vitumbua au unamwongezea nguvu mtu anayeenda kazini a concentrate na kazi? Mimi ninapokula breakfast asubuhi, lengo langu nakuwa ni nini? Niwe na nguvu ninapokwenda kazini, niweze kuconcentrate na kazi yangu mpaka muda wa lunch. Sasa je, wakati unakitengeneza kile kitumbua, akili iko pale au akili ipo kwenye kutengeneza vitumbua?
Kwa hiyo unababua babua tu ili mradi watu
Unababua tu, ehe, unaona? Tayari wewe hauna huduma.
yaani unapika tu kwa sababu nionekane nafanya biashara.
Nafanya biashara, nauza vitumbua, lakini ile huduma tunayoitarajia kutoka kwenye kitumbua na tusipoipata, sasa tunakuja kwenye point.
Okay.
Nisipopata huduma unayotoa nitakuama. Mimi nimekuja nikija kwako kwa sababu ninachukua kitumbua kinanisaidia kuwa na shiba. Sasa hivi nikija sishibi, na hama kukifata kitumbua kinachonipa huduma ninayoitaka. Mteja ana fedha, ina bajeti yake. Maswara yaniungishe watu wayaache. Mimi nikuungishe kwa sababu gani? Mimi na mahitaji yangu ujue.
Vitumbua vingine vina unga wa mahindi unajua.
Wa mahindi ujue, mwenzake anaweza kizuri. Mimi nikuungishe kwa sababu gani? Mimi kuna thamani naitafuta na hela yangu ina thamani. Kwa hiyo nitaielekeza pale ambapo ninapata feedback ya ninachokitaka.
Okay, tutaendelea mtazamaji, tuko katika mjadala wa nguvu ya kupata na kuongeza wateja katika biashara zetu, ikiwa ni wiki ya kwanza mwezi Oktoba, ni wiki ya huduma kwa wateja. Kwa hivyo sasa tunaenda mapumziko, nikirudi mgeni wangu ataendelea, na usiondoke, endelea kuwa nasi.
Inaitwa Belinda Semtandi. Karibu sana mgeni wangu humu ndani Florianus Mkianuzi, mshauri wa masuala ya biashara, tukitizama nguvu ya kupata na kuongeza wateja katika biashara zetu, biashara hata ikiwa ndogo. Ulikuwa unazungumza kwamba unatoa huduma gani?
Unatoa huduma gani na unauza kitu gani?
Hebu tuendelee kwa kifupi, alafu tuendelee
Kwa kifupi, na niongeze kingine kwamba katika utoaji wa ile huduma yako una lengo gani? Kuna mtu anafanya biashara na lengo la kupiga hela, unaona? Kwa hiyo focus yake ni hela. Mwingine anafanya ile biashara ili kuhakikisha ile huduma inazidi kuenea kwa wengi. Mtu mwenye muono wa kupiga hela za haraka haraka hawezi kutoa huduma nzuri.
za haraka haraka.
Mtu mwenye muono kwamba kuna watu labda wanahitaji kupendeza, ndio kusema kupendeza. Kuna watu labda mimi nachukua handbag naenda kazini, kuna mtu anahitaji kifaa cha kubebea dokumenti zake kwa utanashati na kwa urahisi. Anayetoa huduma hiyo anatamani vijana wengi wawe na vibebeo vya namna hiyo. Ni desire yake. Desire sio fedha mpaka hapo. Desire ni ile huduma ienee kwa wengi.
Ye, unapenda unachokifanya kwanza,
Unapenda unachokifanya. Ukishapenda unachokifanya tayari sasa unakitoaje? Kwa hiyo watu wakishajua hicho kitu, wakafocus kupenda wanachokifanya, wakaocha mambo ya kusema mimi natafuta pesa, watajikuta sasa unahendo vipi wafanyakazi wako. Wafanyakazi wengi wanaharibu biashara kwa sababu wewe yawezekana una muono mzuri, lakini unapowaacha wao hawajui wewe unauza nini, hawajui unatoa huduma gani, hawajui una muono gani. Akishaona ameshauza 100,000, ana relax, wateja na wajibu vibaya, anawahendo anavyotaka yeye.
au sura pia, lugha sio kuongea tu, sura.
Wajenge,
Unaweza ukakuta mtu umeenda dukani, sura iko ngumu, yani unafika tu ukianza kuuliza tu bidhaa hii ya kwanza ya pili, tayari wewe sio mnunuzi kwanza.
anakukunjia sura. Sio mnunuzi, kwa sababu anachukua historia ya mwanzo, labda hajauza kwa sababu alikuwa na focus fedha.
Pisha wengine watanunua. Yes, yeah.
Ila mtu anaye focus huduma, kila mteja anayefika anamhendo vizuri
Swali linaweza kawa lile lile na natakiwa kujibu vile vile.
vile vile. Sasa yeye amefocus nini? Ndio maana nasema kwamba wafanyakazi wetu hawa wenyewe wafanyabiashara, wapeni training. Hata kama una biashara ndogo, mfundishe. Sisi tuna duka hapa, tunarahisisha upatikanaji wa bidhaa za ndani kwa majirani. Ajue hilo toka moyoni, mfundishe namna ya kupenda wateja wake. Ndo sasa sisi tutapenda, kwa sababu unasema kwamba ukitaka kuvua samaki wewe, kwa sababu unapenda samaki, haumpi samaki mwenzie, unampa minyoo, kwa sababu samaki hupenda minyoo na atakuwa akikufata. Kwa sisi wateja, mtupeni tunachokitaka ili tuzidi kuwafata, lakini mkitupa mnachotaka nyie, sisi tutawa reject. Kwa lazima ujue unataka kufanya kitu gani. Na katika hii wiki ya huduma kwa wateja ambayo useme ilianzaga Marekani miaka ya 92 ndio walideclare, malengo makubwa ni kuhenzi huduma, ni kwa jinsi gani unatoa huduma yako. Sana sana wafanyakazi wako pia washindanishe, uone ni nani anatoa huduma unayotaka kuitoa, anaitoa kwa staili unayotaka itoke, ili wajue kwamba kumbe sio kuuza tu, staili tunayotumia kuuza ndo ya maana kwenye kampuni.
Okay, mwanzo umekuwa ukigusiwa kwamba kuna biashara ambazo wafanyabiashara sasa hivi wanafanya katika mitandao, lakini katika mitandao ili mtu wateja wako wale wazidi kuwa na wewe, ufanyeje kama unafanya biashara katika mitandao hii ya kijamii?
Ndio. Cha kwanza uelewe unawapa nini. Unajua hicho ni kitu kikubwa sana. Mtu anayenunua kwenye mtandao anataka kusave time na anataka uhakika wa bidhaa anayoipata. Kwa hiyo nikiplace order ya raba niliyoiplace order, vitu vingi vinavyouzwa ni vya mavazi.
Okay.
Nipate raba niliyoiplace kwa muda ulio ni promise. Kuna watu anakupromise huu mzigo utakufikia saa 10. Yawezekana mimi nimejipanga saa 10 nivae hicho kitu. Inafika na kupigia simu hupatikani na hauna maelezo. Ujue mimi ninavyo demand kitu niko serious. Yaani unajua watu wanasahau kwamba mteja yuko very serious, anaithamini fedha yake. Siwezi mimi kutoa fedha yangu tu, ninathamini fedha yangu. Kwa hiyo na wewe muuzaji nithamini. Nipigie simu kama kuna challenge.
Kwa uaminifu, hapo unachozungumza ni uaminifu wa muda, wa kitu, wa thamani ya kila kitu.
Uaminifu wa muda, kuthamini mteja wako na kujua umemkosea unapo breach kile ulichomwahidi, muombe samahani. Yaani umhendo ajisikie kupendwa na wewe. Sasa unamkosea mkeo alafu bado unamtukana.
Ubabe huo.
Sawa. Kuna mali nimesoma tu, kuna mwalimu aliandika wafanye wateja wakija katika biashara yako wajione kuwa wa thamani zaidi, ehe, na waone matatizo yao yametatuliwa na wanajadiliwa na wewe.
Unaona? Yametatuliwa. Ndo hicho. Yaani mteja yeye ana matarajio. Unajua wafanyabiashara hilo walijue. Mteja ana matarajio. Kwa hiyo inabidi wewe uriuaksi matarajio aliyonayo mteja. Usiende tu wewe kwamba mimi bwana nauza kitu fulani, mimi hapa napiga pesa, mimi namaliza naye. Hapana, nijenge.
Okay.
Kwa hiyo na wafanyakazi wa train waelewe.
Asante. Sawa sawa. Asante sana, asante sana mgeni wangu Florian Mkianus, muda wetu sio rafiki, ila ndo topic ilikuwa inapamba moto.
Ndio.
Mtazamaji pia nikushukuru pia, lakini kabla sijaagana na wewe, kumbuka katika East Africa Breakfast kesho ni siku ya kansa duniani. Je, unajua kuna aina 5 za kansa ambazo zinashambulia na kuua wanaume tu? Kwa hiyo kesho utajiunga nao kuanzia pale alfajiri. Na wale waliokunywa gongo Kimara jijini Dar es Salaam, utapata kisa cha mtoto aliyemshuhudia baba yake kupata upofu mpaka akafariki. Na pia ndugu wa Mheshimiwa Tundu Lissu wameendelea kusikitishwa na baadhi ya watu wanaozungumza, baadhi ya maneno ambao watu wanazungumza juu ya ndugu yao Mheshimiwa Lissu ambaye amelazwa kule Nairobi akiugua kwa majeraha baada ya kushambuliwa kwa risasi mwezi uliopita. Kwa niaba ya wote walioandaa show, naitwa Belinda Semtandi na asante sana. Nakumbuka tu habari mijadala inapatikana tovuti yetu eatv.tv, na usisahau kulike, kushare Facebook yetu eatv.tv. Nikutakie tu usiku mwema.
Ni kurejeshe kwake Elikunda wa Materu.
Asante Juma Idi. Mtazamaji, hitimisho la taarifa zetu ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Peruzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Mimi ni Elikunda Materu na niseme asante mwalimu.